Mwangu.
Nikusaidie nini?
Kazi. Tenkulenga ku nkongoleseko eraisi ni daga.
Nini?
Nati tenkulenga nkongoleseko eraisi ni daga. Namala manda atatu nkazi ntali yapi chilichonse nkuti ungankongolesa.
Hivi wewe kote huku ulikotoka magenge yote umeyaruka, umekuja kuona kwamba hili genge ndo genge la misaada, hili ndo genge la kukopesha eti? Sikopeshi, siwezi nikakusaidia, usiniletee mkosi kwenye biashara.
Nazina nkazi. Nganiza nana ombera ndiza nkulipe.
Hunielewi? Sikopeshi, hunisikii? Naomba ondoka hapa. Hunielewi? Watu wengine sijui umerogwa. Muone kule na mimvua yake, nataka niharibie tu biashara yangu bure hapa.
Karibu bwana.
Asante.
Hapa ndio nyumbani.
Ah, umejificha huko.
Karibu sana bwana.
Sawa sawa.
Karibu sana. Sawa sawa. Siku umechelewa nini? Fresh unafika hapa safi yani. Fikiri. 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 Mbona umelala hapa? Eh? Vipi umemkuta shemeji yako hapa? Wewe Fikiri. Vipi umefika hapa saa ngapi?
Nafisi yakatoka.
Vipi mbona hukutoa taarifa lakini?
We anzala alenga we.
Na kwa nini ulilala hapa chini?
Ani ntamani yeko tenda zitenza na nzala pona hapa.
Anasema jamaa simuelewi.
Huyu jamaa naona kama tayari alizidiwa na njaa ndio maana
Anakaa polini.
Lona nunjambo we.
Mganga anakaa huko porini Zambia huko bwana. Sasa hata Kiswahili chenyewe hawezi. Eh? Kwa hiyo rafiki anakaa Zambia ndio maana bado ana zile enzi za zamani kwamba rais bado ni Nyerere. Kwa hiyo anakaa kule Zambia. Sasa kwa hiyo nataka nikusaidiaje?
We tikonda uti unganja vulize. Kazi ili chalo cho tata sizile cho. Ila maisha yawe kucheze.
Hamna shida. Kwani shamba la kuna eka ngapi?
Kulikuwa ya ali foro.
Aha, kuna eka 4.
Eh.
Basi hamna shida.
Kwani njia nyingine ya kumsaidia tofauti na kulipa mashamba hamna?
Bwana, basi ngoja nifanyie mpango na jamaa niongee nao.
Basi fanya chapu ili tupate kumsaidia, maana hakuna cha kufanya sasa.
Hey, saa vipi? Habari ya huko bwana? Sasa nina rafiki yangu mmoja hapa. Kuna mashamba nataka yatoe bwana, kama kuna eka 4 hivi. Sawa. Hey, yanauzwa. Basi njoo, basi njoo. Njoo ukayaangalia uyanunue. Haya, hamna shida. Sasa hivi basi twende basi kwa muone huyo jamaa anataka kununua mashamba ili tufanye biashara, au sio? Haya. Ameshafika. Huyu jamaa bwana anadai kwamba yupo njiani hapa anatusubiria.
Mambo yake kama hajaenda vizuri. Isaya akasema basi tuongee na wewe. Kwa hiyo Mr. Zablon, tunakuomba utusaidie, rafiki yangu hapa anauza mashamba kama eka hizi eka 4.
Kwa hiyo Isa ndo kawaambia nyie mje hapa.
Ndio.
Na amewaambia kwamba mimi na uhitaji wa mashamba.
Amedai kwamba unaweza kutusaidia wewe.
Kwa bahati mbaya mimi mashamba nimenunua mengi sana. Sawa. Kwa saizi nilikuwa sina uhitaji wa mashamba. Ila kama mna shida, mimi niko tayari kununua kila eka kwa shilingi 50,000.
50,000?
Ndio.
Eka moja 50,000?
Ndio. Kwa nafanya biashara na nani?
Hata kama blaza unafanya biashara na nani? Ndio eka moja 50,000 blaza?
Kwa 50 umeshuka mno, tunakuomba hebu fanya 500,000.
Mimi niko hapa kibiashara. Sawa. Kwa kama hamuko tayari, mnaweza mkaondoka. Niache mimi niende.
Samahani bwana, samahani bwana, mbona hasira hivyo? Hebu subiri. Eti akuti emwe 50 50 eka yonga.
Tuelewane kwanza blaza.
Cash.
Atanga chitanda malaka yali folo. Apo indalama nyinji apo yo. Atusaidie katiti. Atusi yawe vina ntayali amalaka yali folo. Yanganja kwa. Zina.
Eh? Bwana ngoja tumuombe
Unasikia?
Mr. Zablon.
Kaka. Yaani kwa sababu umesema mna shida, nitawasaidia ila kwa eka 4 kwa shilingi 300,000 tu basi.